Unajua sasa kolo kuna vitu nisema bwana anatumia hapa nje.
Mm.
Wanatumia vitu hard.
True that.
Zile hard drugs.
Mm.
Unajua boy pale siku hizi maboy avuti sijui sigara nini ndom nini zi.
Mm.
Kuna drug imetokea saa hii.
Oh,
Hata kuna ingine in form of tablet una meza tu.
zile zinasikiaga zinaitwa yellow, kuna ma white, kuna mako nini.
Yellow manini hiyo zinafanya maboy wana chizi hapa nje hii bana. Unapata boys anakaa kama amevuta gamu.
Eh, kweli. Mm.
Boy amekuwa zombie na ni boy mtaani kwa kupiga luku viti.
Mm.
Unapata boy amegeuka zombie mti yangu.
Jo, alafu sijui ushaitembea Mathare kweli?
Inameza maboy. Vile boy anakuanga modera unakaga.
Eh, sasa unachiki hizo nini hizo I think hizo drugs zinauzwa kwa hizo maeria. Juu ukiendaga hiyo area manze ukipataga vijana vile wanakaa hapo unapata kijana ni mtu around nini, unapata kijana ni wa 15 years lakini vile anakaa jo, yani anakaa tu mtu jamaa tu amezoeka zoeka, unaona?
Anakaa mzee. Jamaa anakajua ana future, amechoka choka boeka boeka.
Mm. Alafu hizo dawa kuna vile bado ziufanyaga msee, yani hata kama ni best yako mko mnajuana, mko mnatulia pamoja, alijua kiitumia hata anaweza kugeuzia.
So unajua ile dawa the moment umeimeza au umeivuta inakupatia that nguvu.
Mm. Oh,
So unaona kama unaweza piga kila mtu.
jo.
Unajua ni kama ni stereo ukienda pale upo na kibeti ya mtu zotoka mbio ni mguu mbaya.
Eh.
Hiyo masababu zimekushika mbaya.
Sasa ndo nakuonyesha.
Sasa una lesson gani na learn from your story?
Sasa ndo nakwambia nimepoteza kidogo, lakini ndo nilikuwa nakwambia game 1-0 manze ni noma.
Game one.
Kitu yote inaweza fanyika tu, hata mtu huyo akuwe mgonjwa tu, waende wapatane, hawezi kosa kuvibe.
Buda mtu pia kwa kupigia simu. Wewe uza kuvibe.
Alafu labda mzinga amekuja kama amepiga luku hapo, nani mama pia amepiga luku, atachanganyana.
Ushaisikia?
Ile ngoma ya Meja usema alikuja kama amepiga mini akanichanganya na tukarudiana.
Apiga mini.
Sasa kitu vitu ziufanyika mbuda.
Akarudiana. So wewe ex wako.
Ah, hiyo ni noma manze.
Ex atabaki ex abaki ex. Mechi 1-0 noma.
Mechi 1-0 noma kabisa.
Lakini nime deadbeat father by the way. Watu wa kuacha kuwa deadbeat. Wewe shughulikia mtu eh.
Inauma. Hakunanga kitu inaumanga hawa watu wabigi wabigi kama ati mtu amekupost uko kwa sanduku mjamaa.
Inaumanga. Kuna hizo ma AI, hizo ma AI.
Niliona Suluhu manze akiambia Ruto ati mimi si kama wewe umedekeza vijana wako.
Wewe ni dictator.
Naweza wafanya mbaya.
So wewe vile alifanya Boniface Mwangi.
Alimduaje?
Alifanya ule alifinywa. Ule activist Boniface Mwangi. Boniface Mwangi alikuwa abducted.
Kwa hivyo Kenya kuna
Sikia, Boniface Mwangi alikuwa abducted TZ.
Mm.
I think hata kwa boda ya Tanzania hapo, yeye akiingia TZ.
Mm. Mm.
Boniface Mwangi akashikwa.
Mm.
Hata jana amekuwa kwa news, yuko nasikia akisema alikuwa anasema venye alifinywa bana.
Mm.
Afu jana wanafinywa akiambiwa ni aje?
Mm.
Aombe msamaha kwa Suluhu. Aombe msamaha. Hoja alifanywa mbaya bana. Boniface Mwangi mapenye huko na kuishi quick recovery.
Jo, iza jo.
Yeah.
Lakini amelan.
Lakini unajua vitu na kufinywa. Jamaa alikuja amevaa dera na kwa wheelchair.
Eh, Buda.
Amevaa dera kwa wheelchair.
Yo yo, ni Kolo hapo hivyo Creative Television Podcast. Alafu bado leo tuko na Pinches. Unasemaje Buda?
Yo, what's up? Welcome to another episode of the Creative Television Podcast. Na in episode 15.
Yeah.
Episode 15 of the podcast.
Yeah man.
So leo kwa nini in mind leo?
Leo tuko na vitu mingi sana za kufundisha mayouth, vijana, mademu hapo hivyo na maboi, watu wote tu wenye vile watu wanaishi tu kwa street yani.
Sasa tukiongelea mambo ya mademu. Mademu wanahangaika.
Mademu manzee wanahangaika sana. First of all, by the way, kuna verse ingine leo nilisoma.
Tutabia tunakusikia. Verse gani hiyo?
Verse manze, verse ni kama sijui inaongelelea ndomo. Utajiwa bangi buda. Hata listuka eh.
Ati ndom. Ndio mfanya nini?
Bangi kumbe ni kama pia inakuwaga imetajwa kwa Bible.
Si nasemanga leave the trees and let them be.
Inakuwa ni yeah. So hiyo verse ni Genesis chapter 1 verse 29 to 30.
Si ndio? Leave the trees and let them be.
Nilikuwa na scroll tu hapo TikTok nikaona verse kaa hiyo nikasema hebu acha nisome hii verse inaongelea nini. Nikasikia inasema ati I have given you sijui all the plant, all the herb. Kitu wewe tafuta verse uone.
All the herbs. Unajuaga watu wa ngwai, watu wa bangi wanatambuanga nini sana? Herb, unajua wanasemanga ngwai is herb.
Mm. Na kati ya herb na nguai tofauti ni nini?
Asi ni medicine tu. Si ni kama ni tu kama for example ukuja kuingia kwa temple dai kukutana na god wako.
Ni mambo ya medicine. Mm.
Unajua jamaa kukutana na god wao.
Eh, walai. Hiyo masaa wanakuwaga wamevuta ngwai.
Watu wa ngwai. Sio masaa ushavuta bangi unaenda pale kwa temple na meditate.
Eh.
So the moment una meditate, unaona Mungu wako face to face.
Oh.
So unaweza bonga na saja hiyo masaa.
Yeah man.
Eh.
So kuna video by the way, wacha naandaika hapa kwa hii vida.
Lazima kuwa.
Kuna nimeona warasta manzee wako church na naona ni kama wanavuta bado ndomo.
Si ndio?
Wanavuta bangi na wako church.
Wanavuta ngwai.
Sasa nashindwa kwani bangi tena imeruhusiwa kanisani?
Kanisa. As unajua hiyo, unajua wanaaminianga hiyo nguo yao.
Mm.
So kwa vile nimekuambia wana meet their supreme.
Mm. Mm. Oh.
So the moment umeingia pale ukavuta bangi yako inakupeleka moja kwa moja
Mm. Mpaka kwa saja. Mpaka mpaka
Direct. So unaweza karibu unabonga na Saja, unamwambia ni aje? Saja manzi nateseka manzi.
niokolee hii.
Niogelee ina hii.
Enyewe kweli. But
So wewe so una prefer wavute bangi ama according to wewe?
sasa kama ni kitu inawasaidia wafikie kwa saja. Unajua Bible kuna verse ingine inasemanga ati kama kuna kitu yote inakufanya usisifu Mungu, kama kuna kitu yote kwa mwili yako inafanya udis Mungu ama usimsifu, itoe sawa.
Ni kitu mzuri by the way. Toe.
So kama jamaa ati hiyo kuvuta ngwai ndo inawekanga karibu na saja, wacha wavute.
So wavute. Eh, watu.
Wacha kila unajua hapa hivi nje sasa kila mtu anaamini ile kitu, yani ana trust ile kitu, sijui ndasemaje. For example, unaona sisi wa Kristo tuna trust Mungu, sawa.
Anaaminia. Tunaaminia God, tunaaminia God.
Haya, Waislamu wanaamini ala, ala.
Tuko na Mungu wao fulani Allah, ni Allah.
Alafu hawa rasta sijui wanaaminingi nani huku nani, Haile Selassie.
Si bangi. Haile Selassie.
So wakivuta ndao mimi nakogo inawakaribisha na huo Haile Selassie.
Ya karibu na Mungu wao eh.
Yeah.
Hata sasa unaona nani alisemaga Wajackoyah alikuwa anataka ngazi kuwe legalized.
Liga, na unadhani ingekuwa fiti Kenya?
Eh. Ingekuwa fiti.
Ai.
Ah, watu sasa kwa. Wewe kama unazongea na Saja.
Ah.
Sasa hii kitu tunafanya ongea na Saja si ni kitu iko strong sana.
Lakini mi unajua pande ingine nilikuwa naona ingekuwa imeharibu bado society, unaona?
Aje watu kuvuta bangi mtaa.
Juu unaona unajua ndom inapendwa tu na watu wenye huivuta, lakini wenye waivutangi unajua wanaichukia.
Watu wana chizi. Wanachukia.
So unaona pale mzazi anaweza kuona mtoi wake manzee, bangi ndio imeruhusiwa Kenya, alafu mtoi wake ni mdogo ashaanza kuingilia ndomo, unaona? Na ni kitu labda hata yeye mwenyewe hajaivuta juu vile u test. Unacheki? So naona tu hata okay, kitu kama hiyo najua ingekuwa imeruhusiwa, watu waipige kura ilegaliziwe Kenya.
Legalize Kenya.
Sidhani kama hata ingeruhusiwa.
Ingekuwa fiti.
Sidhani kama ingeruhusiwa na watu wengi, juu watu wengi wavuti ndomo.
Oh, eh.
Unaona? Sidhani kama wangeruhusu. Unajua kuna siku ingine nilikuwa na scroll nini, nilikuwa na watch news fulani kwa Citizen. Nikaona kuna jamaa fulani pedi manzee alikujiwanga mpaka kwake.
Wacha. Alikuja wewe kwa hao.
Alikujiwa kwake, sijui nani alimpeana. Sasa Masanse ndo alimkujianga kwake.
Na makarao.
Wakapata jamaa manzee amemesha ndoo mingi. Sasa huyu jamaa vile aliletwanga kwa media kuulizwa hizi ndomo umetoa wapi? Unajua jamaa alipeana reason gani?
Gani hiyo?
Huyu jamaa alipeana reason ya ati yeye hizo ndoo hata hazijui. Zimekuja na mto, zimekuja na maji ya daraja.
Na zikapatikana kwake sasa.
Sasa zikakuamia hapo.
Eh.
Na yenyewe hizo vitu zilipatikana kwa shamba. Alikuwa anaambia koti.
Oh, eh.
Sasa unachiki huyo jamaa alikuwa anaruka ngori ni aje. Sasa watu ni wajanja hapa nje.
Lakini ziko na do.
Ndio mna uko na do.
Ziko na do. So kama the Wangara.
Bangi na. Na nikuulize, unadhani uvutaji wa bangi maybe inakuwaga inaharibu street hapa nini? Hapa nje.
Lakini hiyo wanaekelea bangi.
Mm.
Wanaekelea bangi. Bangi zifanye kuwe chizi. Unajua sasa kwa kuna vitu nisema bwana anatumia hapa nje.
Mm.
Wanatumia vitu hard.
True that.
Zile hard drugs.
Mm.
Unajua boy pale siku hizi maboy avuti sijui sigara nini ndom nini zi.
Mm.
Kuna drug imetokea saa hii.
Oh,
Hata kuna ingine in form of tablet una meza tu.
zile zinasikiaga zinaitwa yellow, kuna ma white, kuna mako nini.
Yellow manini hiyo zinafanya maboy wana hiyo inafanya maboy wana chizi hapa nje hii bana. Unapata boys anakaa kama amevuta gamu.
Kweli. Mm.
Boy amekuwa zombie na ni boy mtana kwa kupiga luku viti.
Mm.
Unapata boy amegeuka zombie mti yangu.
Jo, alafu sijui ushaitembea Mathare kweli?
Inameza maboy. Eh, vile boy anakuanga madhara unakaga.
Sasa unachiki hizo nini, hizo I think hizo drugs zinauzwa kwa hizo maeria. Juu ukiendaga hiyo area manze ukipataga vijana vile wanakaa hapo, unapata kijana ni mtu around nini, unapata kijana ni wa 15 years lakini vile anakaa jo
Eh.
Anakaa mzee.
Yani Anakaa tu mtu jamaa tu amezoeka zoeka.
Jamaa anakajua ana future, amechoka choka, boeka boeka.
Alafu hizo dawa kuna vile bado ziufanyaga msee. Yani hata kama ni best yako, mko mnajuana, mko mnatulia pamoja. Anajua kiitumia hata anaweza kukugeuzia.
Anaweza kugeuzia. Anaweza kuja kuibia.
Anaweza kukuibia hata masaa ingine unajua akimezaga hizo dawa unajua onangi. Yaani yeye anaona tu kitu yote anaweza do. Sawa. Hata anaweza kudunga na ikuwe ni hivyo.
Hata unaonanga boy unasemanga maboy anaenda kufanya crime ni nini? Ah, boy hizo dawa anatumiaga.
Hizo
So unajua ile dawa the moment umeimeza au umeivuta inakupatia that nguvu. So unaona kama unaweza piga kila mtu.
Jo.
Unajua ni kama ni stero ukienda pale upo na kibeti ya mtu zotoka mbio ni mguu mbaya. Kama sababu zimekushika mbaya.
Kweli. Na alafu unajua hapa hivi kwa street sijui kama pia umeonanga mademu akiteseka walai.
Mademu wanahangaika bana.
Mademu anahangaika design. Unapata mdemu akona nini? Akona mtoi manzee amechafuka, labda akona watoi watatu hivi, watoi karibu wa nini? Watatu ameshikilia wawili hivi na hivi na mwingine kwa mgongo. Unapata ndem mdogo.
Sema madem ni kama sijui nini inaendelea sasa na madem. Madenge wanahangaika sasa, wanahangaika mbaya.
Kweli.
Unapata mdem sasa kuna hata wakidi wawili. Na ni demu wa sherehe. Na udem anajua kila ukienda mzee na club. Na yeye kuna watu wawili anafaa kuacha kwa hao. Pata jo madem hapo nje wanateseka.
True. Mademu wanahangaika bana. Alafu unajua kuna siku nyingine nimepatana na dem fulani jo, nilikuwa naona huyo dem jo anahangaika, shughuli hata pia alikuwa anafanya.
Wanahangaika mbaya.
Joja huyo dem alikuwa anatembea akiokota hizi maplastic hizi zenye watu wakota hivi alafu wanaenda wanapima.
Ndio.
So dem nikuja nikamsimamisha, nilikuwa na kuna kibuyu nilikuwa nimeshuka down kwangu, si unajua huyo base yangu huko. Sasa nimeshuka hivi down, nilikuwa naenda kutupa takataka huko kwa nini? Kwa dump site. Kwa nini? Kwa ile bucket. Nikapata dem fulani akichokoreo bucket. Sasa hapo hivyo nilikuwa na tu plastic nikamgei. Nikaanza kumuuliza maswali. Ananionyesha jo yes, ati ana hiyo kazi anafanya kupenda kwake juu ni mtu wake alikuja akafunga shughuli yake. No time akiwachwa alikuwa na ball yenye imefika around nini 10 years.
Ndiyo azae.
10 months.
10 months ndio azae.
Ndio azae. Something akaacha akafunga shughuli yake. So dem hiyo unajua mimba kitu kama hiyo nini 10 months.
Na hiyo stress.
Si mimba tu inaweza enda kutolewa, unaona?
Si ndio?
So dem alivumilia tu akazaa.
Kazaa.
So udem amehangaika bana. Ilifika time hadi kwao akafukuzwa. Sasa ndio imeingiza hivyo kwa street man.
Inabidi mzazi kwa street manze. Inabidi juu dem apenda anakuta ma plastic, anakuta machuma.
Anaenda kuuza ndio.
So shida sina inakutu maboy. Unajua hivyo? Kuna tusiku kuna ma deadbeat fathers. Wako wana exist.
Kweli kweli.
Watu na tu pale umeweka mdenge, amekuzalia unaruka ngori yake. Sasa sisi unatuachia ulimwengu tukulundie mkidi, plus wewe tukulundie madhake.
Kweli.
Yani kitu impossible. Unajua kwa deadbeat dad ni kitu kingine ufala sana. Hata sijui mtu lazima kwa deadbeat father. Ndio shughulikia mtoi.
Na hapo Hapo wewe unaonanga kama makosa inakuwaga ni dem ama labda ni boys?
Makosa automatically itakuja pande ya wanaume.
Aje.
Wewe kama wanaume utapeaje wife yako ama wife ama hata side chick yako mimba, then utakumruka. Unaona? Ni noma.
Unajua hata unaona sisi hata maboys si ati tunachanga madem na watu juu labda ati unapenda, unaona?
Naruka ngori.
Labda unapata huyo dem pia uko na yeye, lakini kuna vile pia au kuingizianga maheshima ndogo masaa ingine, unaona?
Reason za kwa nini? Ah, si before kuingiza heshima ndogo si unangoshaona wewe kama boy. Unaona before dem kuingiza heshima ndogo, wewe ushapata ile red flag.
Ah ah.
Unajua heshima ndogo imeweza kukua, sasa nione nimuondoke sasa. Tafuta mtu mwingine ni settle naye fiti.
Lakini unajua hawa madem pia, acha nikuonyeshe kitu moja, unaona? Hawa madem unajua dem hukuonyeshaga tabia yake after ako na mtoto.
Lakini si depend venye vile mmekaa mkijuana naye, mmedate for how long?
Hapana, unajua dem anaweza kung'ora, eh? Dem anaweza, mnaweza date na dem, dem akung'ore for kitu kama mpaka mzae mtoi mmoja ama labda Sasa ndo unakujanga kugundua tabia za huyu dem.
Mzee mtoi mmoja, Karakta zake.
Sasa hiyo time unagunduanga ni late ushazanga mtoi, unaona dengi kufunga shughuli ya unaona?
Shughuli yake.
So kuanga hivyo.
Ni noma.
Unaona? Si ati ama nani maboyo wanawachananga nao madem.
Sa mademu ndio basi tu character tu.
Jua. Sometimes tunaweza sema hivyo, tunaweza sema hivyo. Si pia maboyo labda tunakoga na makosa zetu, lakini pia madem, wajua dem heri ni ya kuonyesha tabia zake kaa bado ijakuwa tu late.
Tunakapitiaga. Lakini si unaonanga hata kuna wanaume pia hiyo ndio character yao.
Kuna madamu lianga ati mwanaume unaweza kuwa tu fiti. Then inafika ta point where unaweza kuingilia ulevi.
Yeah.
Sasa unakuja unaonyesha na karata yako mbele pia wewe. Both inakata both genders.
Na sasa unadhani kuavoid vitu kaa hizo mtu anafai kuduni?
Wewe kama mwanaume. Wewe mwanaume we open up. Kama ni mtu mbaya wewe kwa mtu mbaya. Na kama ni dem, kama ni mtu mzuri kwa mtu mzuri kwa mtu wako. Usijifanye ati unaficha tabia zingine ati zenye ati unajua hata jua. Okay, anaweza saa zingine pia hizi jua at the start, but atakuja kujua baadaye baadaye. Unaona kama ni mdem na kuna mkidi. Wewe mwambie mimi niko na mkidi. Mimi kuja kwangu tu kuna mkidi ni sawa, ukiniambia ni sawa. Naweza kuweka.
Unajua mimi naweza sema hivi, unaona kwa madem ndio labda mtu wake akuwe deadbeat sawa. Sometimes inakuwa ni blunder ya madem juu ya tamaa, unaona?
Aje sasa? Tamaa, mbabas.
Tamaa. Unapata wewe mwenyewe boys unajituma, sawa? Job unafanya hata pia ni ile do unapata ni hand to mouth.
Piga jua kali mti yangu.
Unaona eh? Mboka mboka ndio unapiga mboka lakini do itokee ile vile inafaa.
Do itoshi, lo ipifike level.
So do unatoka nao huko ni inaenda kwa food hivyo tu, unaona? So unapata huyu dem labda anakuwaga na mentality ya yeye anaona ma accused mabeste wake wana flows. Sawa. Sasa anaona ni kama huku kwake ni kuudu.
Mado.
Yeye tajui maybe tu ni time, unaona? So unapata kuna mtu atamsuka huko mbele, mtu ako na do mwenyewe ako na vitu anadai, eh? Atamsuka aende huko akae huko. Sasa huyo jamaa labda aende amjaze ampe ball na wachane naye ama wachane after huyu jamaa wake ule original wachane naye, sawa.
Tena.
Alafu sasa si unajua aliachwa huko, wewe pia ulimwacha, yeye mbaki solo na mtoi.
Baki solo.
Unaona? Sasa yeye anatuma pia wewe ukikumbuka kenye dem alifanya ndiye atoke kwako, huwezi taka kumrudisha.
Alidu. Si ndio?
Wewe unaacha tu hangaike. Unaona? Ukikumbuka hizo vitu zilia.
Zile hapa.
Sasa iko hivyo man.
So niko noma.
Sasa uanga, sasa ni kungori, sasa ni mtu atumie akili. Sasa hakuna mahali pazuri.
Lakini wewe unaweza kademo nyako na mtoi.
Noma walai.
Kwa nini?
Noma. Juu unapataga huyu mtoi labda budake labda alikuwa gani mtu mwenye kichwa ngumu ama budake alikuwa mwizi.
Si unamweka tu.
Unajua sasa, unajua mtu pia ukizanga mtoi.
Mademu pendanga watu gangster.
Unaona? Sasa unapataga huyu mtoi labda ni budake alikuwa mwizi akamadwa. After kumadwa wewe umekuja umeoa mama yake. Mama mtoi huyo jamaa alimadwa sana na budake alikuwa mwizi. Ile damu unajua ni same.
Oh, so watu wanakupanga kuchukua ama video yenye labda
Sawa. Huwezi jua karakta ya huyo jamaa buda huyo mtoi. Unaona? Mi pande yangu nasema tu hivyo. Sasa unapata ha?
Lakini sasa ushajua damu ya ushajua damu ya panatoka damu gani? So unahama tu na sasa ukue na hiyo maeria.
Hapana, unajua bado sijamaliza point yangu. Ile damu ya wewe sasa tuseme wewe umeoa dem, umezaa na yeye, wewe ni dingo.
Ya buda yake. Labda mimi nilikuwa dingo ile sugu.
Wewe ulikuwa dingo sugu ukamadwa.
Ile
Na mimi nimekuja nimeoa bibi yako, sawa? Sasa bibi yako alikuwa na mtoi wako, wewe ulimadwa, mimi nimekuja nimemuoa. Sasa mtoi unajua ile damu ulikuwa nayo, wewe itakuja kwake.
So unaona kama itarudi kwake.
Huyu mtoi kuna time atakuja kuembigi.
Sasa yeye pia atakuwa dingo.
Anibonde mimi, unaona?
Akugo.
Akosage kujua mimi ndo buda yake, unaona?
Wewe ndio ulimraise.
Unaona? So inakuwa ni heshima ndogo inaingia. Alafu pia ukifikirianga manze wewe unaleanga baruti manze, si wewe unajua.
Umesema mechi ianze 1-0.
Hiyo noma, hiyo
Mechi hakunanga mechi inaanzanga 1-0.
hakuna.
Mechi inaanza 0-0.
Ukifikirianga manze umetu ama hata kuna masaa ingine manze unasikiaga jo una watu wako base unaambiwa wewe unalea baruti manze. Unajua ni ngori kulea mtoi si wako pia ndio ni sawa, lakini pande ingine
So wewe prefer.
Noma noma, hapo ni noma. Hapo sina jibu.
Lakini no, lakini hadi mimi nasema ukiwa ukipenda madam na kuna mtoi, wewe mchukue tu. Wewe usichukue mtoi, wewe chukua madam.
Sasa ujue blanda huku hapo ni unaweza gongewa bado. Unaweza gongewa bado sawa.
Sasa possibility ni buda mtoi anaweza rudi.
Buda mtoi si anaweza rudi. Mama anaweza toka kwako manzi anasema napelekea babake mtoto, tunaenda tu kumit kwa hoteli. Buda kumbe watoko kwa crib mtu wangu jo. Wewe unanyoroshewa na ujui.
Wewe umemedi.
Noma.
Bado ndo hiyo ndo maana nakata shughuli kaa hiyo, unaona?
Wewe mechi ianze 0-0.
0-0 mtu wangu.
Hakuna cha 1-0.
Hai 0-0.
Kuchukua dem pia na kuna mkidi ni noma.
Heshima ndogo ingilia.
Lakini kuna watu wamechukua chukua kolo.
Mimi sina kuambia juzi nimeona movie nyingine mpaka nikastuka mjamaa. Juu hiyo tu shughuli ya nini watu kuachana. Hivyo vile sasa unaniambia ati kuacha nini, kuacha mtu. Jamaa sijui ilikuwa gani movie ya huyo msee hata simkumbuki jina. Alikuwa na wife na mtoi mbigi, mtoi karibu 20 years. Sawa. Huyu jamaa na bibi yake wakaachana na unajua kuna mtoto. Huyu madam alienda kuishi kwa jamaa mwingine. Sawa. Na alienda na ule msichana. Sasa kuna time earthquake ilikam. Na ujue huyu mzae mwenye sasa huyu mwenye alioa mother na si alikuwa na ule msichana, wameenda out. Sawa. Wameenda out.
Wakacha mtoi.
Huo mzae mwenye alioa huu bibi huyo jamaa mwingine, wameenda out na huu mtoto.
Ayo.
Sasa mali walikuwa kuka earthquake ilikuwa. Sasa ikatingiza ikatingiza. Unajua ule mzae alikimbia akaacha huyo dem.
Si ndio?
Na akalost.
Tunapotea.
Wakalost. Sasa mwenye unajua hao walikosananga kabisa, hao wenye waliachana walikosananga kabisa design mpaka wakapigana ikakuwa hadi wakaenda kwa waka sign wameachana. Sasa kuna ingori yenye ilifanyanga warudiane ni Vlodem. Alikuwa kwa yani Kenya ilifanya walashikanisha ni Udem alikuwa kwa building fulani yenye imebomoka, alimpigia mzae na akapigia madha wakakuja kumsaidia.
Kumrescue.
Through hiyo nini unajua watu walirudiananga.
Hivyo tu.
Hivyo tu. Na ile kukosana walikuwa wamekosana, juu walikuwa na feel kuluzu mtoi wao na vile walikuwa wanampenda na ni mtoi peke yake kwa nyumba. Walikuwa na feel kumlose. We for example bibi na bwana, mtoi wao amewapigia, mtoi wake amempigia kwa ngori, amempigia mama, tena amepigia mzae. Wameenda wamepatana kwa scenario eh. Watakosaje kubonga hata kama walikuwa wamekosana kitambo?
So tabonga tu bado.
Vibaya ama vibaya.
Tutabonga tu bado.
Sasa ndo nakuonyesha.
Sasa una lesson gani na learn from your story?
Sasa ndo nakuambia nimepoteza kidogo, lakini ndo nilikuwa nakuambia game 1-0 manze ni noma. Kitu yote inaweza fanyika tu, hata mtoi akuwe mgonjwa tu.
Game one.
Waende wapatane.
Buda mtoi pia kwa kupigia simu.
Hawezi kosa kuvibe.
Wewe uza kuvibe.
Alafu labda mzinga amekuja kama amepiga luku hapo. Nani mama pia amepiga luku, watachanganyana. Ushaisikia ile ngoma ya Meja usema alikuja kama amepiga mini akanichanganya na tukarudiana.
Apiga mini.
Sasa vitu zifanyika mbuda.
Nakarudiana. So wewe ex wako.
Ah, hiyo ni noma manze.
Ex atabaki ex abaki ex. Mechi 1-0 noma.
Mechi 1-0 noma kabisa.
Lakini ma deadbeat father by the way, watu wa kuacha kuwa deadbeat. Wewe shughuli daktari.
Engineer kuelekea mtoi wako. Na by the way nikuulize.
Wewe si mtu yako ni president.
Kwa hivyo uona nani buda nani alikuwa deadbeat? Buda Obama.
Alikuwa
President Obama alikuwa deadbeat.
huwezi kuwa deadbeat.
Ai, alikuwa.
Sasa alimwachanishaga.
Buda Obama alikuwa deadbeat.
Oh, hawezi fuatilia hiyo riba.
Sasa we basi mbona inakuwaje Buda Obama alikuwa yeye alikuwa anaishi Kenya na mkuru wa Obama si alikuwa anaishi Mayolo?
Mayolo. Kuna ile maribi wawili.
Si alikuwa na mlami na ule hoja na manini
Manini?
ma brother Obama na masis vile huko wameshika rangi.
Lakini sasa Obama space ni black.
Obama kwa game black. Hiyo ni half caste ya nini?
Ni black hii.
Ulami na Uafrika eh.
Mzungu.
Sasa ndo nauliza Buda Obama alikuwa deadbeat ama alikuwa
Si ni kwa deadbeat.
hiyo ni kwa deadbeat.
Umeabandon mtoi.
Sasa Mokoro ndo alikuwa alishinda na mtoi.
Nashinda mtoi. Sina yupo pendaga, sina yeye kujanga Kenya kuenda mkoro wake.
Noma. Mokoro wa nani?
Mwenye alimraise Obama pia hapa Kenya.
Ule mshosho na Usara Obama. Na ule madam si ni kama alidedingi.
Ule Sarah Obama. Saldedingi tena.
Tangu adedi basi Obama hajairudi. Maeria.
Hakuna siku kwa Kenya ile kitambo enzi ya Uhuru.
Ile ni 2010.
Ni kitambo wakichukuliwa na The Beast.
Kitambo. Hiyo ni kitambo Air Force One.
Air Force One kilikuja Kenya.
Na ati leo nzi ati Air Force One ikiingia Kenya sio hatukuwa na network. Ulisikia mapilipili hizo?
Eh, mzee, na ni ukweli inaweza kuwa man.
Ati vile Air Force One ilionekana nini? Ilionekana ikiland. Ati uko na nini? Asino ilipata hivyo automatically.
Inaweza kuwa man.
Eh.
Na unadhani hizo nini zilibebangwa aje?
Nini hizo?
Hizo ma Air Force One.
Zilikuja yenyewe.
Ai.
Si ndege tu kama Kenya Airways KQ.
Ah, ile sizi wanga machopa man. Si nilikuwa naona ni kazi ilibebwa kwa kijet.
Ah, kuna zenye zilibebwa. Kuna zilikuja ndege kwa complete.
Eh, buda, hebu acha tusikize comment section. Mimi sijaijua hiyo.
Kwa in power ni mzuri. Unaona ngata unaweza kunyang'anya ile Lexus yake, ile Lexus.
Jo.
Eh, power, kuwa na power ni mzuri. Unaona kunyang'anywa power hapa Kenya. Obviously Gachagua amenyang'anywa power hivi.
Si juzi nimesikia amekuja amejenga hadi pa nini chama yake.
Si alienda kavurugu ile chama yake ya DCP something.
Imeisha.
Si alivurugwa.
Chama ikaisha hivyo.
Chama inaendelea lakini sinaona magoons wali attack hiyo ceremony yao. So power ni mzuri bana. Eh, kama uko power bana, power
Power ni kitu ingine ya maana. Power ni ya maana sana.
Eh, ukishukishwa rank, kushukishwa cheo kidogo, unaweza hangaika. Bora jamaa sana hangaika Riggy G. Jamaa ndiye kae ni kama alikuwa deputy.
Ah, lakini huyo jamaa bado, huyo jamaa anajua vile anacheza kadi zake. Huyo jamaa usione ni muoga.
Lakini wewe ulikuwa kwa serikali, bora tukuje tuambie mambo ya DCP na wale umekuwa huko na kutusaidia. Kuja tusaidia.
Unajua jamaa sasa inaona nikana ana jangore juu vile pia nataka kulipisha vile alifanywa ile time akitolewa, unaona?
Ni wivu tu.
Yaani kama adai kulipisha.
Ni wivu tu ndako nayo. Eh.
Eh, noma.
Sasa ni noma.
Noma, lakini mimi nangoja tu hii ni election ya hii 2027.
Choose wisely.
Naona itakuwa ngori sana.
Choose wisely.
Choose wisely man. Unaona kama Ruto atarudi?
Ah, ule si ita depend pia.
Eh.
This time unajua watu wakivote tu, wayouth watoke hapo nje wapige kura. Eh, sema tu vile tulikuwa fooled once, not twice.
Hey. Buda usishangae nikikwambia mi niko na akili ingine hapo, lakini hii ni akili tu yangu saa.
Kila mtu
Unaona mi naona hizi ma affordable house. Unajua kwa nini zinapelekwa hivyo mbio? Usishangae na kitu unadai kusema.
Sema.
Unaona hizo affordable house hii ya Mukuru kwa Njenga ilijengwa na mwezi kaa ngapi?
Ilikimbia, ilienda sana.
Mwezi ngapi hivi?
Kama ni mingi sana ni kama ni 5 hivi.
5, si ndio?
Eh.
Na yeye mwananchi unaweza jenga gorofa na mwezi kidogo.
Hawezi. Si, lakini si kama kuna duni unajenga kitu mbio mbio.
Aya, sasa huyo jamaa mimi najua Kenya anadai kufanya ni ajenge hizo makeja na amezijenga bigi bigi, anajenga inabeba watu wengi kabisa saa.
Si ndio ilikuwa?
So huyu jamaa mimi naona hivi, watu wenye wataingia kwa hizo makeja. Si kuna vile ukiingia hapo hivyo kuna ID yako, ID namba yako na namba inatumika mahali.
Kila kitu.
Ina reflect. So huyu jamaa maybe anaweza tumia hiyo. Sawa, juu pale ako na nini yake? ID namba na namba yako ya simu na jina.
So Ukikuregister ni hizi
Ukikuwa registered na hizi hao inamaanisha hata ako na details zako. Na huyu jamaa anaweza piga makura kuruka. Sawa.
Inaweza kuwa ni Inaweza kuwa ni ukweli, eh.
Usicheze mzee. Usicheze. Eh. Sasa unapata time ya kubadilisha kura, hao watu wenye wanaishi hapo wote, yeye ndo akona, yeye ndo admin. Anaweza badilishia makura wote na peace of mind mjamaa.
Sasa mimi hata nisipo vote, mimi ndo nimevote tu.
Rada ni safi. Hata bado ukienda kuvote bado wako na hiyo kopingi. Yenda na control.
Yenda kwa Mwakenya.
Eh.
Eh, ni sure bet. Bet inaweza kuwa vile umesema Kolo.
Eh, sasa usicheze mjamaa.
Sisi kupinga. So kwa ni hivyo bebe, kwa ni hivyo bebe.
Eh, comment section waseme kitu, si ndio?
Unasema nini hapo?
Eh, lakini akili ni kitu kingine ya maana.
Sana.
Umeona vile Wakenya ni wa deadly?
Unaona vile wamebehave na wamecheza na Suluhu. Samia Suluhu, sisi kama wa Kenya, mimi nakwambia pole.
Ai, Kenya bana, Kenya is the capital city of Africa mjamaa.
Mimi kama Mkenya,
Ushe usikie nchi gani? Msee amehack system ya security ile pande ingine na kapost hadi kitu.
Sijaisikia. Na kapost hadi kitu. Eh, sawa umeunda ma AI. Samia Suluhu amekufa. Lakini mimi kama Mkenya, mimi Tanzania naambia pole, poleni sana.
Na kunanga kitu inauma.
Hawa Kenya, eh?
Hakunanga kitu inaumanga hawa watu wabigi wabigi kama ati Mtu amekupost uko kwa sanduku mjamaa.
Inaumanga. Kuna hizo ma AI, hizo ma AI. Unaona mwenye kutenzoa wewe ni pesa afu unaondoa meme. Ama unaondoa meme.
Niliona Suluhu manze akiambia Ruto ati mimi si kama wewe umedekeza vijana wako.
Wewe ni dikteta.
Naweza wafanya mbaya.
So wewe vile alifanya Boniface Mwangi.
Alimduaje?
Alifanya ule alifinywa. Ule activist Boniface Mwangi. Boniface Mwangi alikuwa abducted.
Kwa hivyo Kenya
Sikia, Boniface Mwangi alikuwa abducted TZ. I think hata kwa boda ya Tanzania hapo, yeye akiingia TZ. Boniface Mwangi akashikwa. Hata jana amekuwa kwa news, yuko nasikia akisema alikuwa anasema venye alifinywa bana. Afu jana wanafinywa akiambiwa ni aje? Aombe msamaha kwa Suluhu. Aombe msamaha. Ngoja alifanywa mbaya bana. Boniface Mwangi mpenye huko na kuishi quick recovery.
Jo, iza jo.
Yeah.
Lakini amelana.
Lakini unajua na kufinywa. Jamaa alikuja amevaa dera na kwa wheelchair.
Buda.
Amevaa dera kwa wheelchair. Jamaa alitembea.
Kwani alifanywa mbaya huku chini?
Alifanywa mbaya huku chini. Huko na bozu huko na hizo video za Boniface Mwangi.
Ah, mimi sijaiona, unajua nimeona tu ikitrend lakini sijai kuwa na sijakuwa na time ya kuiwatch.
Jamaa Suluhu amemfanya mbaya. Suluhu amemfanya unyama. Kufanywa unyama.
Hiyo ni noma. Lakini Kenya msicheza na Kenya.
Lakini unajua uzuri si tunaongana na rights.
Si jokes na Kenya.
Unajua Kenya mi anytime una feel like kuprotest. Unaweza toka tu nje. Mimi naweza toka tu nje hata na nini? Nituaje? Na maua tu. Naweza kuprotest.
Unajua mimi hapa Unajua mimi naonanga hapa hivi nje.
Napiga serikali.
Unaona hii life tunakoga tunaishi Kenya. Unajua Mkenya akitoka hapa mwenye amezoea tabia za Kenya, ameenda kuishi nchi nyingine, unajua atalemewa. Kila saa najua atakuwa na shinda ako jela.
Atalemewa. Ndio. Hapo tuko na Hapo unajua tuko na rights.
Juu ya ku break rules.
Freedom, tuko na ile freedom. Unajua Kenya wanaanga free bana.
Bana, Kenya inakuwaga free.
Yaani watu waogopi, the fear is no more. Unapata Mkenya pale anaenda kupiga picha na karau.
But hiyo inakuwaga ni hiyo inaitwangaje dem ni Hiyo freedom ya kubonga kitu yoyote.
Nini hiyo? Si ni right yako tu.
Freedom of expression.
Lazima ujiexpress, wewe uko na right zako.
Unaona? So, Unapata manze, unapata jamaa anabongea Orezo udu, lakini Orezo hawezi fanya kitu.
Hawezi fanya kitu. Unajua mimi nikikutusi pale, boss unaitwa Collins. Na si Collins ni wengi. Na nikisema niende pale kwa media ni kutusi we Collins wewe. So na sasa Collins watakuwa wengi, utakuwa umemfunga juu Collins ni wengi.
Oh.
Hujataja Collins specific. So watu watakutusi juu jina yako si yako peke yako. So jina yako iko na wase wengi. Kuna watu wanaitwa jina yake wengi sana.
Na ulionaga ule kijana alijenganga account yake, alijenga account fake ya Ruto ilikuwa nasema Ruto, I must go.
I must go. I must go official page.
Huyo kijana unajua alifungua mwaka 20 years.
Alishikwa.
Kijana alishika manze.
Jamaa sana uza ndani bana.
Na sasa una hiyo ni ngori gani?
Hiyo ni kusumbua Orezo bana.
Ah,
Hata unaona as much as president ako aje, lakini you must respect him.
Lakini wewe ungekuwa president ungetake action ya kitu kama hiyo?
President lazima umheshimu tu. Mimi kuniuliza siwezi chukua action, lakini hiyo pia yeye pia alikuwa ameenda sana.
Ah, hiyo si poa sababu hapo Ruto na alifanya kitu mbaya.
Hata Rezo ni mbaya lakini hapana.
Huyu ni kijana mdogo bana. Unaweza fungaje kijana 20 years?
Lakini vitu za anafanya si fair.
Haya, hebu ona, sikia story. Ule kijana nani, ule jamaa alidandiaga chopa ya nani? Prince Indah. Ilikuwa Prince Indah ama Oga Obinna?
Oga Obinna, ile harusi ya Prince Indah.
Eh, hiyo. Huo jamaa si alikuja akashikwa.
Si alishikwa.
Pia sijui alifungwa mwaka ngapi. Nani si alienda akamtoa?
Nani?
Nani huo Oga Obinna?
Aenda kamtoa.
Alienda akamtoa. Sasa Ruto kujenga tu account ile, Ruto jo akufanya fine. Huo kijana hafai kuachiliwa.
Ah, hiyo ni kusumbua kiongozi.
Huo kijana
Kinara lazima aheshimiwe bana.
Lakini hapo Ruto jo, ule ni kijana mdogo man. Jamaa bado anajijenga. Hata ajui future yake.
Lakini wewe kama Mkenya, Lakini wewe kama Mkenya, Lakini wewe kama Mkenya, as much as unachukia mtu, haufai kupost picha zake.
Unajua hiyo ni njia ya kuhustle. Wewe unajua tu social media.
Unajua pia mimi sasa nikiibia picha zako ni post, unajua mimi naweza fungwa mimi. Wewe ujiulize kwa nini ukipita Moi Airbase hakuna kuchuanga picha.
No photo.
Juu unachukua kitu sensitive. So hata sasa kuchukua picha yangu na upost, uupload huko na ama uende nayo. Hiyo ni kama umenibia picha. Hiyo inaweza kufunga nayo. Bado ni ngori bado.
Kwa hivyo ungekuwa Ruto bado, wewe ndio ungekuwa Ruto ungefunga huyo kijana.
Mimi na ningemfunga, kuna deserve.
Hata kama ni kumfunga tukatai ndio, lakini angemfunga hata kama ni
Mamiezi.
Mamiezi tu kiasi.
Ama mtoe na bond.
Juu hebu niambie kama huyu kijana labda ni kijana wa 20 years na umemfunga 20 years manze.
Lakini vijana wadogo wadogo wanapiga hacking and coding mbaya.
Lakini ameharibiwa huyo kijana life.
Hao vijana wana hack ma system. Kila vijana hapa wamekuja sana bana. Vijana wengine wanapiga hacking mbaya sana. Wajamaa wana hack bana. This time so wamehack nini? Safaricom, unakumbuka?
Hiyo time hiyo siku unajua hiyo siku pia hata M-Pesa ilikuwa imehakiwa.
Tuliogelengaje bundles?
Design wewe ukitumia mtu do inaenda na una do kwa M-Pesa.
Ngodo kwa M-Pesa. So ndio inaenda tu.
Sasa mimi unajua nilalishanga nikadhania ni bundles tu na credo.
Mimi sikuwa najua.
Kumbe M-Pesa pia ilikuwa na imehakiwa.
Mimi sikuwa na rada. Sikuwa najua kama kuna shughuli inaendelea bana. Mimi sikuwa tu alisukuma bana.
Watu walimura bana. Unasikia hata mpaka jamaa fulani wangu jamaa alikuwa na nini?
Ni mradi.
Na okoa jahazi ya dhao. Ilijilipa man.
Ilijilipa. Na next time bana mkihack mnatuambia bana.
Mkihack at least manze itembee.
Wanatupeleka na rada bana. Hizi vitu hatujui, sisi hatujui. Mkihack unanipigia tena unaniambia niaje? Pinches. Come. Pinches ndio hii code. Ingia tu sahi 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 withdraw your dough. Kama nikumbuka this time wale kiangalia kingadi Betika.
True that. Betika kwani ilihakiwaje?
The betting site ya kubet. Ulikuwa tu withdraw tu.
Ilikuwa na do. Hai.
Ulikuwa na deposit do kwa Betika pale. Na do kufinya amount una withdraw tu wewe. Do inamwagika tu kwa M-Pesa tu kwa M-Pepe.
Guy. Na mbona hizo vitu hatujuangi?
Wow, hack. Hadi Aviator kwa the time walikangadia Aviator. Sasa Aviator ilikuwa inaburuka tu.
Kwa hivyo kuomoka ni rahisi, si ndio? Bora tu kuwe updated.
Aviator si ndio? Aviator ilikuwa inapiga tu hivi. Hadi dundi. Ndege inasonga kusonga. Hao vijana uni hao, usionange hivyo.
Hawa vijana no.
Hao vijana wana babagi hivi.
Kijana unapata kijana mbeba bag, kahudi hivi, kofia, haongeangi.
Kahudi na simu zao zinanga za udu za udu.
Za udu, za udu. Unapata kijana bado anatumia ile Neon Ray ile ya kwanza.
Anatumia ama Nokia.
Na jamani mdeadly.
Jamaa na hack system.
Hawachangi la chini ya.
Jamaa na system ya gava mbaya. So jamaa huyo anajifanya, I think watu wanafunzwa hapa nje. Watu wa uni wanafunzwa vitu mbaya, yani tuseme tu tuwekea, yani masomo ya sahi na kitambo ya sahi ni different.
Ni different. Akili sasa iko nini?
Akili ni kama iko in robot form.
Ki computer.
Inafikiria bana. Hawa watu wanafikiria bana. Hao wanacheza na kuhack system bana, ama kwa kitu kama KCB Bank.
Hiyo unajua ina relate na kitu kama hii. Unapata unajua wanasemaga computer ndo inakuwaga na akili sana. Lakini si hivyo. Juu ni binadamu ndio uko na akili sana, sababu ndio kompyuta ifanye ile kitu unafikiria iko na akili sana, wewe ndio unaicontrol.
So unaicontrol. Unaicontrol.
Unaona?
So binadamu kuna akili mob sana.
Binadamu ana akili mingi.
Akili mingi.
Wewe unajua sasa hii uko na hii akili uko nayo juu uko hiyo environment sawa. Lakini the moment utaingia environment ingine utakuwa na akili different na hawa watu uliacha huko.
Environment ina change. Unakuwa na akili different.
Sawa. Sasa akili inaenda ikigrow.
True that.
Akili inaenda ikigrow. So unaambiaje watu pale hivyo? Tuko na street bus.
Moto subscribe. Street Buzz tuko nayo inakuja anytime soon.
Tuko na street bus. Yeah.
Inakuja mtaa yako Street Buzz hapo hivyo. So wewe tutaka location, tutakaa mtu.
True that. Yeah man. So tulikuwa tunasema kama uko free unaweza come show.
Show ni sare.
Show inakuwaga sare.
No charges.
Na kama ushaipiganga show hapa bado unaweza come tena na tena juu story haziishangi, si ndio?
Sio zishangi eh.
Yeah man.
Na big up kwa masubscribers wetu daily. We are forever grateful kwa kukam na kila saa kutazamia kipindi yetu ya Creative TV.
Yeah man. True that.
Au sio?
Yeah man. Kama huja subscribe, subscribe hapo hivyo juu vitu zinakuja.
Subscribe, like, share. Until next time.
Video ikikubamba unapiga tika hapo hivyo.
Wazi.
Yeah man.